President, umetoka kwenye kikao ambacho TFF bodi ya ligi wanazungumza na viongozi wa timu za ligi kuu kuhusiana na mjadala ama marekebisho na mapendekezo ya kanuni. Labda umezungumza nao jambo gani na umewaachia ujumbe gani wakiendelea kujadili hilo jambo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata nafasi hii ya kuweza kujadili kanuni, na bahati nzuri mimi nimekuwepo, nilikuwa mgeni rasmi kwenye kikao, kifungua kikao chao. Nimewapa nasaha tu kwamba kawaida siku zote kunapokuwa na jambo linafanyika au kuna mfumo fulani unafanya kazi, kila baada ya msimu fulani lazima kuwe na tathmini. Tathmini hiyo, kuna changamoto ambazo zinajitokeza katika utekelezaji ule wa msimu ulioisha. Kwa hiyo msimu unakuja mwingine. Kwa hiyo zile changamoto wazijadili, ikiwezekana nyingine kama zinastahili ziweze kuwa accommodated kwenye kanuni. Na wasipotumia nafasi hii kuweza kurekebisha hizo kanuni, ina maana watakuwa wamepoteza nafasi. Kuna changamoto nyingine ambazo zilitokea msimu uliopita zitaendelea kujirudia na hakutakuwa na njia ya kuweza kuzirekebisha. Na duniani kote sheria au kanuni au taratibu zinarekebishwa na zinatengenezwa kutokana na matukio yanayotokea. Kwa hilo ni jambo la msingi, lakini pia nimeenda mbali zaidi nikamwambia watajadili pia na masuala ya club licensing. Ni muhimu sana sisi sasa hivi hakutakuwa na excuse yoyote utekelezaji wa club licensing katika vile vitu vilivyotajwa kuhusu taratibu zile za soka la vijana, taratibu za utawala bora, taratibu za usimamizi wa fedha, lakini pia na masuala ya miundombinu. Vyote hivyo tutakuwa ni wakali sana kwenye hilo jambo, kwa sababu sasa hivi hamna mtu ambaye atakuwa na excuse. Hivyo vyote watakapokuwa wamevizingatia vitawasaidia kuweza kuwa na ligi bora kushinda msimu uliopita. Lakini jambo jingine kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu, wanakuwa na viongozi wanaostahili, anayetakiwa kusema jambo ambalo linahusu klabu nyingine au linahusu taasisi kama bodi ya ligi au shirikisho, ni wale ambao wanastahili kuongea, ambao wanatakiwa waongee, sio tu mtu mdau tu anaongea. Na nimesema nitaenda mbali zaidi, tutakutana na waandishi wa habari, tuambie waandishi wa habari wanapotaka kuongea masuala yanayohusu ligi zetu, utawala nini, ni vizuri wakawahoji viongozi wa vilabu wale proper kuliko kuwahoji washabiki. Lakini kama wana forum ya washabiki kuzungumzia masuala ya utani wa jadi nini, ndio wanaweza kuwaita mashabiki. Na mashabiki na viongozi wanajulikana. Viongozi ni wale ambao official wamekuwa registered katika mfumo wetu kufanya taratibu hizo, na sio tu mtu anakuja kule anajipachika cheo ambacho hatujui, na wewe mwandishi wa habari unampigia simu kumuuliza jambo ambalo saa nyingine inaweza kuleta migogoro au sintofahamu kati yeye na wadau wengine wanaohusika.
President, imekuwa ni kama kawaida sasa kuona viongozi wa hizi timu wakati mwingine wakilalamikia kanuni, lakini viongozi hawa ndio ambao wanazijadili sasa kanuni. Jambo hili labda kwa upande wako wewe unaweza ukatoa kauli gani kwao?
Nilishawaambia hizi kanuni leo wahakikishe kama wana exhaust kila kitu ambacho wanakiona kinastahili. Atakapoondoka hapo akakae mwaka mzima anyamaze, awe na notebook yake. Atakapofika kipindi kama hiki tutarekebisha tena kanuni.
Asante sana.
Asante.